Haleluya!
Hallelujah.
Na Mungu anataka afanye kazi na sisi, atuokoe, atuponye.
And God wants to work with us.
Una muumeo waishi na ila na yeye
You have your husband, you live with guiltness with him, bitter.
uchungu. Ndio siku moja baba mchungaji huko Kitale huko
That's why one day, our father, the shepherd of the Lord in Kitale,
kwa kamati ya wahubiri na wazee wa makanisa,
in the preachers' committee, church elders, I don't know, 2000 and what.
sijui ni 2000 na ngapi, akasema ninyi wahubiri wazee nini, pepo zingine hazitolewi kwa mashauri humu kanisani.
He said, you preachers, some demons are not, my husband is offending me.
Oh, mke wangu mimi ananikwasa hivi. Oh, mlume wangu sijui mimi anifanyii hivi.
My husband is not doing this.
Oh, mimi nina uchungu na mke wangu.
I am bitter to my wife.
Pepo zingine hazitolewi hapa kwa mashauri.
Some demons are not casted in the counseling.
Ni mkeo azitoe na mumeo azitoe.
Your wife and your husband to cast them out.
Kivipi?
How is it?
Nikamsikiza.
I listened to him.
Ni wewe umwambie mke wangu mimi.
It's you to tell her, my wife, I.
Akasema kila mmoja akitoka hapa aende amwambie mkewe nitoe pepo, au mlume wangu nitoe pepo.
He said, everybody, when you live here, go home. Oh, my husband cast the demons out of Some are not casted from the council.
Zingine hazitolewi kwa mashauri kwa wahubiri. Hayo maneno unasema unakwazwa nayo na wewe mume, umewahi kumwambia wewe mimi msemei inanikwaza?
What you say you're offended every day. Have you ever told your husband or your wife?
Waongea kwa mhubiri lakini yeye haelewi kwamba anakwaza.
You speak to the preacher, but she doesn't understand.
Hata hajui anatamka maneno ya kukukwaza.
In fact, she doesn't know that she offended you.
Uliwahi kumwambia?
Have you ever told her?
Akasema haya kutoka sasa haya mkirudi manyumbani kila mmoja amwambie mkewe mumewe nitoe pepo.
He said, from now, when you go home, you yourself cast the demons.
Mimi sikuliacha huko Kitale, nilikuja nalo mpaka nyumbani.
I came with the word to my home.
Tena ungoje wakati ule ndio mna amani kabisa.
I was waiting at a time of peace.
Nami nikawa sijatakasika, ni mtu wa manunguniko.
And I was not cleansed yet, still murmuring.
Asma mara imeamuka kwe.
Asthma at times on and off.
Maana naishi mtu wa hila sisemi.
Because I'm living a guilt person.
Nikalichukua hilo mimi sikuliacha nikaja nalo.
I took the word. I never left it in Kitale.
Nikangoja tuna amani kabisa, tumekula tumemaliza.
I waited for peace, having eaten one night.
Usiku mmoja wewe. Kamwambia keti hapa.
I told her, sit here.
Nikaanza mimi nataka unitoe pepo.
I started, I want you to cast the demons out of me.
Akasema kivipi?
She said, how?
Mimi nikuwekee mkono?
I to lay my hands on you.
Kamwambia sikuniwekea mkono.
I said, not laying your hands on me.
Nataka leo nitoe pepo.
I want you to cast the demons out of me.
Sasa kutoe pepo kivipi?
I cast two demons how?
Niambie mimi nakukwaza wapi?
Tell me, why am I offending you?
Ni maneno gani nisikujengi nayo?
Where don't I edify you?
Akasema oh, na mchonyi basi hata umpe nafasi mke akulaumu na kukosoe.
She said, okay. And Achonyi, you give a chance to a woman to blame you.
Akasema ni hivyo, ehe, basi sasa.
She says, so that is a, okay then.
Basi alinena mengi ambayo hata mimi sina habari anamkwaza.
Now she said a lot, a lot, that I never knew she's offended.
Wewe unasema ufundi, wewe unasema ufundi, wewe unasema wewe ni fundi wewe.
You say you are Mason. You say you are Mason. You say you are Mason.
Mimi nikae hapa ndani ya nyumba nakwambia mchwa ndio hao wanakula mbao hao.
I stay in the house telling you, the termites are eating the...
Wewe utaitikia ndio nitafanya.
You will respond, yes, I'll do that.
Ah, hiyo ni kazi kidogo.
Okay, that's very cheap to me.
Kazi kidogo hiyo.
Very cheap to me.
Na wewe ndiwe mwanaume.
And you're the man here.
Mpaka mimi nipande mwenyewe stulu ukija ukinikuta nimeanguka nimevunjika mkono.
Till I go up the stool and if you find me having broken my hand, that doesn't edify me totally.
Hilo mimi halinijengi kabisa. Alafu akanena lingine.
Then she said something else.
Mengine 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 ambayo mimi hata sioni anatia uchungu.
So many, many other issues that I don't feel she's offended.
Na nyumba ilikuwa na takataka za shetani nyingi.
And the house had a lot of trash of the devil because we were living guiltily.
Maana tulikuwa tunaishi kwa hila. Basi akanena, kinywani mwangu humu tangu kuzaliwa ilikuwa sijamwambia mtu nisamee.
So she said a lot. In my mouth, from the time I was born, I've never told someone, forgive me.
Mchonya kwambia nisamee, alumeni vipi?
I chose you to say, forgive me, we are the men.
Lakini siku hiyo baada ya amesema yote, nilimwambia nisamee sana.
But that day after she said everything, I told her, forgive me so much.
Tena kutoka ndani ya moyo.
Again, from down my heart.
Haya, nilipomaliza na yeye naye akasema na mimi na sasa nitoe pepo na mimi.
When she also said, now cast me the demons.
Na mimi nilikuwa na mengi
And I had a lot with me
ambayo mimi hata naweza tuma Kitale nikae huko na amani, kifua hata siugui.
that I can be sent to Kitale, I stay with peace, the chest coming back close to my home.
Nikifika pale Weybridge kwa kina mzee Mchombo kifua kinaanza kwekwe. Maana maneno madogo madogo nalaumu nayo, lakini naishi kwa hila simwambii.
And because I have very petty cases that I don't tell her.
Nami nikaporomoka sasa.
I also said everything.
Hili.
This.
Naye akashangaa, hivyo hii maneno hiyo.
She was surprised.
Na ni maneno madogo sio na maana, lakini yananitia uchungu na sisemi.
So these petty issues, and these are very petty things I don't tell her.
Kutoka siku naye tulikuwa tumeishi na yeye, neno nisamehe
She too will live with the word forgiving me, her telling me.
halijatoka kinywani mwake.
She never told me that.
Naye akasema na mimi nisamehe.
She also said, forgive me.
Kutoka usiku huo mpaka leo amani iliingia.
From that night to date, peace.
Kwa kweli kutoka siku hiyo kulinyamaza na amani ikaingia.
Truly from that night, it was so quiet and peace came in.
Mpaka leo hatufichani maneno.
Even today, we don't hide our weaknesses.
Hila ni kitu kibaya sana.
Guile is so bad indeed.
Lakini Roho akaongoza mtumishi wa Mungu mchungaji.
But the Spirit led the servant of God, Mchungaji.
Nikalibeba mimi nikalileta nyumbani.
I carried to my home.
Yale yanayokutia uchungu kidogo kwa nyumbani mwako ni mumeo, ni mkeo, ni mama fiala, ni mkasa mwanao.
What is getting you to bitterness in your home every time? Beat your mother-in-law, your daughter-in-law.
Ulimketisha ukamwambia mwanangu ni kweli, lakini mimi hali hii na hii na hii huwa haijai.
Have you ever told her, my daughter-in-law, it's very true by this issue and this issue.
Pengine hata ni mwana wa watu anatamani kufundishwa, ana maswali sijui kama najenga au sijengi.
Maybe somebody's daughter, she desires to be taught. She's not sure whether she's edifying or not.
Hata anatamani pengine aambiwe maisha nayoishi hapa, je, najenga watu wa wenyewe au
Maybe she desires to be told how she lives there.
hajapata mtu wa kumwambia.
She has not got anyone to tell her.
Ni watu wa kukaa chemba na kunungunika tu.
These are people who stay in the chamber and murmur against her.
Msiishi maisha ya hila, Mungu wetu wa mwanzilishi atafanya kazi.
Don't live a guilt life. Our God of the founder won't work.
Haleluya.
Hallelujah.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.